Usiku huu wa Jumatano, Marioo na Paula wanafanya tukio la gender reveal ama kuweka wazi jinsia ya mtoto ambaye wanatarajia kumpata. So kuna hii picha, nadhani hii ni miongoni mwa picha kubwa sana leo utakutana nazo mtandaoni, ambayo inamuonyesha P-Funk Majani ambaye ni baba wa Paula na mzazi mwenzake na Kajala akiwa amehudhuria kwenye hili tukio. Lakini pia hapa yuko Marioo, Paula mwenyewe, Kajala na huyu pembeni nafikiri pengine ni miongoni mwa memba wa familia. Sasa kumbe unaweza ukadhani kwamba hii issue ilikuwa inakwenda kienyeji yenyeji, lakini sio hivyo, kwa sababu tunafahamu kile ambacho kilitokea kati ya P-Funk na mtoto wake hapo nyuma kidogo, hawakuwa na maelewano mazuri, lakini baadaye miezi ya hivi karibuni mambo yakaja kuwa sawa na nini, na ukaona walau kuna ile positive vibe kati ya mtoto na baba. Sasa kitendo cha P-Funk kuhudhuria kwenye shughuli kama hii, tafsiri yake ni kwamba ametoa baraka zote kwa Marioo kuwa na mwanae, na ndio maana yeye mwenyewe kama baba ameweza kuhudhuria kwenye jambo kubwa kama hili hapa, au sio? So ndio hivyo, nafikiri tutakuja kufahamu kama mtoto ni wa kike ama wa kiume muda sio mrefu, lakini kwa sasa hii ni picha ambayo imewekwa muda sio mrefu na peji ya EFM, ambao wao nafikiri wamepata hii access ya kufanya coverage ya tukio zima, na nadhani itasambaa sana mtandaoni kwa sababu ni picha kubwa sana ambayo imekuwa surprise kwa watu wengi. Nafikiri usingeweza kuwaza kama P-Funk kwa kile ambacho kimetokea hapo nyuma, leo hii angeweza kuwepo hapa kuwa na mtoto wake na vitu kama hivyo, lakini ndio hivyo, wanasema utu uzima dawa. Kama mtu mzima, kama baba amekubali na ameona hakuna haja ya kuendelea pengine kuto kumsupport mtoto wake kwenye vitu ambavyo tayari amekwisha vifanya. So ndio hivyo, Marioo na Paula wanatarajia mtoto, jinsia tutaijua baadaye, lakini fahamu kwamba hili ni tukio ambalo tayari limekwisha pata baraka kutoka katika pande zote mbili, kwa maana ya baba na mama. Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.